Ufundi.
Yes.
Vipi ujio wake kwa kipindi ambacho kimekaa, wanasimba watarajie nini?
Kwanza Yusuf, umeuliza swali zuri sana. Mimi wiki iliyopita nilikuwa Arusha na mlifanya hapa kipindi ile siku ambayo habari za CAF na uamuzi wa kuhusu nani akae kwenye benchi, sasa kwenye benchi kawa na nikasikia kwa kuna lugha za kusikitisha kuhusu makocha
Ndio.
Yeah.
wa Simba na majina ya ajabu ajabu sana. Na mimi nilikuwa na kocha, niliumia sana roho siku ile. Na kichwa ni kwamba ni Wasafi sasa leo mbona unajua huu utaratibu wa CAF mpya wa sasa hivi. Kuna kocha kama Diego Garzito kachukua ubingwa wa Afrika mara mbili. Sio? Na TP Mazembe na timu nyingine. Alafu kwenye radio kinafanyika kipindi mtu anasema hawa makocha wote walio divi hiyo hawana maana yoyote. Kawa ni maprofesa Vulata ambao waganga wa kienyeji. Niliumia sana siku ile kwa sababu hakuna sababu ya kumbagaza mtu. Yaani huyu mwalimu huyu Hitimana na Didier Gomes da Rosa wamekutana mwaka 2012 kwa mara ya kwanza Rwanda, Rayon.
Yeah, Rayon Sport.
Rayon ilikuwa ligi kuu ya Rwanda ilikuwa imetawaliwa na APR kwa miaka 8. Sisi hapa Simba sasa hivi tunachukua bingwa miaka 4 mfululizo. APR walichukua miaka 8. Ndio akaja Gomez kwa mara ya kwanza Afrika, msaidizi wake Hitimana Thierry. Wakafanya kazi ndo wakachukua ubingwa, ndo wakavunja ufalme wa APR pale. Huyu Gomez miaka mitatu iliyopita akachaguliwa kuwa kocha bora. Tayari kama kocha wa Kifaransa wa Afrika namba 3. Sasa imekuja maamuzi ya CAF, tulikuwa tunajua, tushajipanga, tushamaliza. Sasa issue Simba Hitimana anaongea lugha 4. Achia mbali cheti chake cha class A cha CAF iko, anaongea Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza na Kinyarwanda. Simba mwaka huu kwenye usajili tumesajili wachezaji vijana wengine wadogo ambao wanahitaji kulelewa, lakini hawaongei Kiswahili wala Kiingereza.
Wanaongea Kifaransa.
Wanaongea Kifaransa. Mtu kama Sadio Kanouté, mtu kama Sako, mtu kama Inonga Enoch, hawa wanaongea kama Enoch anaongea tu Kilingala na Kifaransa.
Na Kifaransa.
Mimi nilikuwa nataka kuongea na Sako wakati niko Arusha. Namtamani mchezaji wangu, namsikia sikia Morocco.
Umuulize yale maswali direct lakini
Nimekaa naye hivi tunatazama tunacheka cheka tu. Ikabidi nimtafute Chris Mugalu. Chris Mugalu na vitu vingine ambavyo watu kwenye mpira wa vionaji kwa sababu viko ndani. Chris Mugalu anaongea lugha 4. Anaongea Kilingala, anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa.
Chris Mugalu Mshimba.
Kwa hiyo mimi nilitaka angalau nicheke na Sako, nilikuwa natamani kweli kumuona. Ikabidi nimuite bwana Mugalu njoo uko jazi.
Njoo njoo.
Kwa Mugalu kaka hapa. Hata leo usiku hapa tutatoa tangazo baadaye. Kuna maswali washabiki wa Simba watamuuliza Sako leo na tutaweka kwenye Simba hapo usiku. Lakini yale maswali ili amfikie Sako vizuri lazima Mugalu awe kaa pembeni.
Apite pale.
Kwa hiyo Hitimana kwa sababu anaongea Kifaransa atatusaidia kwenye kulea hawa watoto.
Okay.
Unajua wakati mwingine mtu mnayefanana fanana kidogo kijana mwenzako, kocha wakati mwingine mgumu, kocha yuko juu sana. Unahitaji mtu hapa chini hapa ambaye wachezaji watakwenda, lakini pia anajua kazi, na kwa kweli amekuja Simba kwa mapenzi. Kule kashuka tu airport, alikuwa na option ya kwenda hotelini, lakini akatoka airport moja kwa moja akaja kwenye training ground akusaidiana na rafiki yake.
Ulikuwa ni mpango ama imetokea dharura kutokana na matakwa ya CAF? Kwa sababu Hitimana alikuja mapema kabisa Tanzania kabla ya kwenda kutambulishwa Simba. Alikuwa yuko Mtibwa na alikuwa yuko kwenye hatua za mwishoni kumalizana na Mtibwa Sugar. Pengine uhusiano wa yeye na Gomez ndio ambao umefanya aje Simba, na pengine ni hitaji la Gomez?
Unajua, yes. Unajua Yusuf, swali lingine zuri. Bahati nzuri sana Simba wakati mwingine kuna vitu hatusemagi kwa sababu tu fulani fulani. Kwa mfano, alivyokuja Gomez, ombi lake la kwanza kwa uongozi ilikuwa anamuomba Hitimana. Lakini ilikuwa katikati ya msimu na Hitimana alikuwa na majukumu mengine kwingine. Kwa hiyo tukasema ngoja tumalize msimu utakuja. Sawa? Lakini tulikuwa tumetangaza. Kwa hiyo wakati watu CAF imetoa taarifa, Simba, yani kama watu wanafikiri Simba nayo ndio ipata taarifa wakati huo. Kumbe Simba ilikuwa inajua. Lakini sasa huwezi kusema tumeshaongea na mtu fulani. Huwezi kufanya. Ni sasa na ya Mazembe. Sisi Simba tumetangaza tunacheza na Mazembe tarehe 19. Kesho watu wameanza na ratiba tarehe 10. Sasa watu walitaka Simba itangaze kwamba hiyo ratiba ya ligi ya Kongo itaahirishwa ili Mazembe. Sasa utafanyaje kitu kama hiyo? Kwani yes.
Na Kamwaga, Mkula ameuliza maswali mazuri kweli kweli na yapo mengi sana ya kuzungumza katika eneo la benchi la ufundi.
Yes.
Mimi naomba maswali yangu ni ya hifadhi kwa sababu tuna wakati mwingine sana Kuja kuzungumza kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo wenu, nani atakuwa mkuu wa benchi la ufundi pale, nani wako watatu ya
Maana wako watatu na watu wengine wanajiuliza nafasi ya Suleiman Matola iko wapi?
ndio
Na wanafanyaje kazi hawa watu watatu?
Shida kubwa ya sisi Waswahili, yani mtu mwingine akipata riziki ndio kaza mwingine akose. Yani watu wafikiri kwamba wote wanaweza wakapata. Yani mtu anakiona hapa akibaki Mkule na Paul kwamba Mkule ananibania, kumbe mnaweza mkafanya kipindi kizuri wote. Yani sio lazima ukiingia huyu huyu atoke,
ndio
Ndio,
hapana.
ya ni kweli.
hapana.
Basi yote hayo katika kuelekea mchezo wenu tutajua nani atakuwa pale mkuu wa benchi la ufundi.
Kocha mkuu ni Didier Gomes da Rosa.
Lakini kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hilo utatupa majibu wakati mwingine.
Sawa.
Hataki sana kupata ufafanuzi mwingi katika hilo.
Kama analo sasa hivi je? Kama jibu analo sasa hivi je?
Kocha mkuu ni Didier Gomes da Rosa, ndio kocha mkuu wa Simba.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Basi sawa. Didier Gomes da Rosa kocha mkuu kwenye CAF Champions League kwa hapa barani Afrika. Sawa. Sasa jana pia mmetambulisha maskoti
Yes, mascot tumetambulisha jana, Mo Rafiki.
Mo Rafiki,
Yes, kwa sababu kama walivyoongea kina Ken Mziwanda na Kisugu.
afu mmeyaita Mo Rafiki.
Yes.
Maana ni swali ambalo pia lazima hapa nimepata maswali mengi, kwa nini Mo Rafiki?
Hivi angeitwa Juma na kuitwa Mo Rafiki tofauti yake kwa? Yaani kwa tungesema tumuite Mo Rafiki, tunamuita Shabani. Tofauti kwa wapi?
Ah.
Hili ni jina tu, yani jina unampa mtu Rafiki. Mo Rafiki. Yaani Simba hata kwenye jezi kuna jina la Mo. Yaani kuita ile mascot Mo Rafiki. Yaani shida iko wapi? Cha msingi watu watakuwa wajadili kwamba sasa tuna timu kubwa kama Simba, sasa ina mascot, na timu zote kubwa za Ulaya zina mascot.
Ndio.
Na kazi ya mascot ni mtu ambaye target pale ukiangalia vizuri tunaangalia unajua watoto anaweza kwenda mpira. Mimi mwaka 93 tunaweza finali ya kombe la CAF. Mimi nilikuwa uwanja wa Uhuru. Mechi ya finali. Magoli yote mawili tulifungwa sikuyaona. Mimi akili yangu uwanjani nilikuwa naangalia vitu vingine kabisa. Na nakumbuka goli la pili tunafungwa, nadhani nilikuwa nimenunua screen na mzee wangu. Kwa hiyo watoto mpirani unaweza ukaweka mascot hapa, hapo pale kuna mechi inaendelea, mtoto akawa anaangalia vituko vya mascot. Alafu anaipenda Simba kwa sababu ya yule mascot.
Basi.
Kwa hiyo sisi tunajenga kizazi cha vijana watoto ambao wanakuja kupenda hizi timu. Yaani mascot idea yake.
Japo kuna jamaa nilikuta mahala kama mjadala umezuka. Jamaa amewaiga Azam, amewaiga.
Ah jamani. Ya kwa hiyo Azam nao kuiga. Yaani mimi tangu nakuwa naona Manchester United basi watu wana mascot.
Anasema sisi tulikuwepo. Wanavaa zile pale, yes ya.
Sasa Azam wamekuja mbele yetu.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote wale ambao wanasema mbona imeitwa Mo Rafiki sijui vipi. Maanake ni jambo ambalo unajua wakati mwingine kukiwa na hoja nyingi sana lazima sisi tufikishe, wewe ni mhusika, mmekaa mpaka mmeamua kuita Mo Rafiki.
Ya, ni muhimu sana. Unajua uzi kama alovaa K, uzi mzuri huu, lakini kuna mtu atakutafutia. Kuna watu humu kwenye uzi watakwambia kuna tatizo. Hii je?
Ya, lakini kwangu mimi kule naona hakuna tatizo kwa sababu Mo ni mwekezaji wa Simba, si ndio?
Ataweka kasoro yake. Na swali moja.
Mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba ni marafiki wa Mo.